Jioni ya leo bado tunaangazia taarifa ya mauaji ya jamaa wa familia moja eneo la Karura, kaunti ya Kiambu, ambapo mvulana wa miaka 22 aliyekiri kuhusika na vifo hivyo alipanga mauaji haya kwa muda wa miezi mitatu. Mbali na haya kufichuliwa, Lawrence Warunge aliwaelezea polisi namna alivyowadunga visu wazazi wake mara kadhaa, huku akieleza alivyopata mbinu za mauaji kwenye filamu na hata kusoma vitabuni. Na kama Gatete Njoroge anavyoarifu, polisi pia sasa wanamzuilia mpenziwe Warunge.
Lawrence Warunge aliyewaelekeza maafisa wa upelelezi katika maeneo aliyoacha vifaa anavyodaiwa kutumia kutekeleza mauaji ya familia yake na fundi mmoja, ameendelea kukiri kuwa ni njama aliyopanga kwa muda wa miezi mitatu. Sababu yake kutekeleza mauaji hayo ikiwa ni madai kwamba familia yake ilikuwa ikitoa taarifa mbaya kumhusu kwa watu wote, hali iliyompelekea kuwa na hasira na chuki kwa jamaa zake. Warunge ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu anasemekana kuwaeleza maafisa wa upelelezi kuwa alijiandaa kutekeleza mauaji hayo baada ya kufanya utafiti wa kujua ni vipi angetekeleza mauaji bila ya kuwa na tashwishi na kukosa hisia za kumfanya kufikiri ametenda kitendo kisichofaa. Warunge anasema alipata taarifa zilizomsaidia kwa kutazama filamu ya Killing Eve na kusoma vitabu kuhusu mauaji vilivyompa motisha. Mshukiwa anasemekana kumtuma mpenziwe visu vya kutekeleza mauaji hayo na kwamba ni Muthoni aliyechelewa kununua silaha iliyompelekea kutekeleza uhalifu huo Jumanne, hata ingawa alikuwa amepanga kufanya mauaji hayo kabla ya dada zake wawili kurejea shuleni. Warunge pia aliwaeleza maafisa wa upelelezi namna alivyotekeleza mauaji ya fundi James Kinyanjui aliyekuwa akiishi mita chache kutoka kwa nyumba yao na ambaye alipatikana wa kwanza. Kisha akaelekea nyumbani kwao na kuzima stima kabla ya kuanza kuangamiza familia yake. Mamake Ann Wanjiku akikutana na mauti yake kupitia mkono wa mwanawe kabla ya mshukiwa kumuua nduguye, binamuye na hatimaye babake. Mauaji hayo yote akitekeleza kwa kuwapiga kwa chuma kichwani, kuhakikisha wanapoteza fahamu kabla ya kuwadunga visu na kuwakatakata shingo. Baada ya kutekeleza mauaji, Warunge anasemekana kulala ndani ya nyumba hiyo hadi mwendo wa saa 10 asubuhi alipobadilisha nguo zake na kupakia nguo zilizokuwa na damu pamoja na simu za wazazi wake, viatu, funguo na silaha na kutoweka. Mshukiwa anasemekana kutumia gari la mikate kumsafirisha kutoka eneo la Wangige hadi eneo la Jikaze Mai Mahiu. Ni katika eneo hilo ambapo alitupa nguo zilizokuwa na damu, kisu, viatu na ufunguo ndani ya choo kabla ya kuteketeza vifaa vingine katika shamba hili, ikiwemo simu ya fundi huyo akisaidiwa na mpenziwe Muthoni. Kwa sasa maafisa wa polisi wakiwasaka watu wengine wawili, mmoja anayesakwa ni jamaa wa Warunge ambaye anadaiwa kumsaidia katika kutekeleza mauaji hayo, huku wa pili akiwa ni mhudumu wa bodaboda aliyembeba kutoka nyumbani kwao hadi eneo la Wangige. Warunge na mpenziwe Muthoni wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Marehemu Nicholas Warunge, mkewe Ann Wanjiku, mwanawe Christian Njenga na mpwa wawe Maxwell Njenga wanatarajiwa kuzikwa Jumamosi ijayo, huku shughuli ya upasuaji wa miili ikifanyika kesho Jumatatu. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.